Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa ningependa kutoa pole kwa kila mmoja jambo hili lilipofika, na kwa familia na wanasanaa wote Bongo Movie na Bongo Flava, na watu wote ambao wanampenda Agnes, wanamfahamu, wote tumefikwa na hili kiukweli, poleni sana. Namfahamu Agnes kama rafiki, lakini hakuweza kuwa sana close na mimi, lakini namfahamu ni mtu mzuri ambaye alikuwa anapatana na kila mtu. Mimi mwenyewe nimeshafanya naye kazi, cheshi, sifa zote nadhani alikuwa nazo. Kiukweli nimesikitishwa sana, na kama tunavyojua kazi ya Mwenyezi Mungu haina makosa. Mimi naomba familia, marafiki, wasanii wote na Watanzania kwa ujumla tuwe na subra, kwa sababu hii yote ni safari yetu moja na analopanga Mungu halina makosa. Kifo tumeumbiwa sisi wanadamu. Kifo tumeumbiwa sisi wanadamu, na mafundisho yapo, na ili tuweze kumuogopa Mwenyezi Mungu, kumwabudu na kutenda yale yote ambayo ametuamrisha, lazima tufikirie kifo. Kifo kipo kwa ajili yetu jamani. Yote inayotakiwa ni kwamba ni maandalizi, maandalizi sisi vijana, si kwamba tu vijana ndio wanaokufa, wanakufa mpaka watoto ambao hawajui, hawajafanya chochote, lakini Mwenyezi Mungu ndiye mwenye mapenzi zaidi. Kwa hivyo ninachopenda kuwaambia ndugu zangu, kila mmoja wenu, mkubwa mdogo, mwanamke mwanaume, jamani, naombeni tufanye yote ambayo tunaona tunastarehe hapa duniani. Tufanye yote ambayo tunaona ni muhimu hapa duniani. Tufanye yote ambayo tunaona tukajisikia raha katika kila kitu. Lakini tumkumbuke Mwenyezi Mungu katika hayo yote tunayofanya kila siku. Lazima, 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 lazima Mwenyezi Mungu akumbukwe kila wakati. Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake alituumba sisi. Wewe una mapenzi gani kwa Mwenyezi Mungu? Raha yake yeye umwabudu tu na uwatendee wema wengine. Kuzikana ndio undugu, ndio binadamu. Mimi nimetoka kuoa, lakini ubinadamu wangu ndio umenileta hapa. Nadhani kwa Waislamu wanajua sheria mtu akitoka kuoa, ila nimejumuika na binadamu wenzangu hapa. Sisemi kwamba wengine ambao hawakuwepo si binadamu, labda kuna vitu vikubwa zaidi ya hivi, ila kuzikana ndio utu, ndio binadamu, na tumetumwa hivyo, tuwatendee wema wenzetu. Poleni sana, nawatakia safari njema. Mungu awafikishe salama na mrudi salama, mfanikishe jambo kwa usalama. Kifo kwa imani yangu ni ibada, hata harusi pia ibada. Mimi niko harusini pamoja vile vile niko msibani. Naombeni mniwakilishe, mwakilishe na wengine ambao hawatakwenda. Mwenyezi Mungu awafikishe salama. Asanteni sana.